Naitwa Bakari George, ni mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, Arusha. Leo katika maadhimisho ya siku ya uhuru tumeamua kama taasisi kufanya kazi ili kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais wa kufanya kazi. Kimsingi leo tuko kwenye ujenzi wa kivuko cha Mto Malala. Ujenzi wa kivuko hiki tulianza kwa uhamasishaji miezi kadhaa iliyopita, lakini leo tunafanya ujenzi kwa kushiriki watumishi, lakini vile vile wananchi na wanafunzi nashiriki kwenye kazi za mikono. Kama ambavyo mnaona tuko site kwa ajili ya kuanza hatua ya kwanza ya ujenzi. Kimsingi ujenzi utakuwa na hatua tatu na leo tunakamilisha hatua ya kwanza. Na kivuko hiki kimekuwa tatizo kwa miaka mingi kwa wananchi pamoja na wanafunzi, kimekuwa kikwazo kuweza kupita sasa wakati wa mvua, lakini tumedhani sisi kama taasisi ambayo ina kazi ya kuhamasisha maendeleo tuweze kuwakusanya wananchi, tuweze kuwahamasisha wananchi ili waweze kuchangia nguvu kazi, lakini vile vile waweze kuchangia rasilimali fedha kwa kushirikiana na serikali za maeneo haya ili sasa tuweze kukamilisha ujenzi wa kivuko hizi. Kwa kama nilivyosema awali, ujenzi huu tunatarajia utakamilika kwa awamu tatu na leo ni awamu ya kwanza na tunatarajia kukamilisha baada ya miezi mitatu.
Labda mkuu, unaweza ukaeleza kidogo mtakuwa mmeokoa gharama kiasi gani kwa kutumia nguvu kazi ya wanafunzi?
Kwa ujenzi huu kwa maana ya nguvu kazi, jumla ya ujenzi utatumika shilingi milioni 34 kwa maana ya gharama ambayo tumepewa na wenzetu wa TARURA, lakini kwa kutumia nguvu kazi ya watumishi, wanafunzi na wananchi tutaokoa milioni 12 kati ya hizo milioni 34. Kwa zilizobakia zitakuwa ni kwa ajili ya materials kwa maana ya saruji, nondo na materials mengine, lakini milioni 12 zitaokolewa kwa kutumia dhana ya maendeleo ya jamii ambayo ni ushirikishaji wa wananchi kujiletea maendeleo yao.
Mpaka sasa hivi mnataraji
Hii hatua ya kwanza gharama ni shilingi milioni 8 na gharama hizo zinahusisha manunuzi ya saruji, lakini vile vile manunuzi ya nondo kwa ajili ya kusuka kitako kwa hatua ya kwanza, mchanga na kokoto. Lakini kama nilivyosema awali, katika hizo milioni 8 ziko milioni 2.6 ambazo zenyewe ni nguvu kazi ambazo zitaokolewa kwa sababu tutashiriki hapa kwa kujitolea nguvu kazi kwa maana ya wananchi, wanafunzi na watumishi.
Labda sasa mto huu ulikuwa na adha kiasi gani kwa
Adha ilikuwa kubwa kama nilivyosema, kwa mazingira hiki kivuko huwa hakipitiki wakati wa mvua. Kwa hiyo yapo maafa mbalimbali yalikuwa yanatokea, lakini siku za nyuma kipo kifo vile vile ambayo kilitokea kwenye maeneo haya, na wanafunzi wetu wengi wanakaa kwenye maeneo haya, kwa hiyo wanashindwa kufika darasani kwa wakati, lakini vile vile wananchi wanashindwa kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali ikiwemo kusafirisha mazao kwa wakati. Na baada ya kukamilika kivuko hiki, tunatumaini ya kwamba umbali kati ya kata ya Akeri na kata ya Sing'isi zitakuwa karibu, na hiyo itawezesha sasa wananchi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa urahisi, lakini wanafunzi wetu vile vile na watumishi wataweza kuhudhuria madarasani kwa wakati.
Kwa majina naitwa Julius Mungure, ni diwani wa kata ya Akeri ambacho kinapatikana chuo hiki cha maendeleo ya jamii. Kimsingi nichukue kwanza fursa hii kumpongeza mkuu wa chuo pamoja na uongozi, wanafunzi kwa ujumla kwa kubuni mradi huu wa ujenzi wa kivuko hiki katika mto Malala. Kivuko hiki ni muhimu kwa ajili ya wananchi na wanafunzi kwa ujumla kwa sababu kinarahisisha mawasiliano kati ya kata mbili, kata ya Akeri pamoja na kata ya Sela Sing'isi. Kwa muda mrefu wananchi wamepata adha kubwa ya kuvuka hasa kipindi cha masika na kumetokea madhara huko nyuma, lakini tunashukuru kwa sababu ya initiative ambayo imeanza kwa kupitia chuo na nguvu kazi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kupita kwa wakati. Kimsingi baada ya kupongeza zoezi hilo, lakini vile vile nitawapongeza wananchi ambao tayari kwa pamoja tumeungana kwa pamoja na chuo hiki kujumlisha nguvu zetu kwa pamoja kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinawezekana kwa kutengenezeka kwa wakati. Jambo la muhimu kabisa ambalo tunaenda kulifanya sisi kama viongozi wa kata hizi mbili za jirani ni kwenda kuhamasisha wananchi zaidi ili nguvu hii ambayo tayari imekwisha kuanza ipate sapoti kubwa zaidi kutoka kwa wananchi. Na sisi kama viongozi tuna wajibu kuhakikisha, na ndio maana tumeshiriki leo katika uzinduzi wa mradi huu na ujenzi huu ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati sasa na mkuu wa chuo alivyokwisha kueleza. Lakini tunaamini vile vile tutarahisisha mawasiliano kwa sababu wananchi wataweza kuvuka, lakini wanafunzi watakwenda shuleni, madarasani na kuhudhuria vipindi vyao kwa wakati.
Kwa majina naitwa Maziku Manganya, ni rais wa serikali ya wanafunzi TICD. Kivuko hiki kikikamilika, kimsingi kitakuwa kimetusaidia kwa kiasi kikubwa kwa mzunguko, kwa maana mwanafunzi akitokea huku Sing'isi kupita kwenye kivuko hiki Gharama inakuwa kidogo, lakini akizunguka maana yake gharama inaingia hadi kwenye shilingi 2000. Kwa maana hiyo ujenzi wa kivuko utatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nimpongeze mkuu wa taasisi kwa maana ya Dr. Bakari kwa jinsi ambavyo amelishughulikia swala hili. Sisi kama wanafunzi tunafurahia hili jambo na kimsingi litatusaidia kiasi kikubwa.
Unambwe Ndesaulo Kiungai. Kweli kikivuko kwanza tunashukuru kwanza hata utaratibu ambao hata rais ametufanyia akatusaidia. Kweli kiliko kinatutesa sana kwa sababu watu walikuwa wanateseka, hata watoto wa shule. Wakati wa mafuriko watoto wanazunguka kutoka Tengeru mpaka wengine wanachelewa hata shuleni.